Wananchi wa mtaa wa Kizigo, kata NG'AMBO, halmashauri ya manispaa ya Tabora wamelalamikia upungufu wa huduma za kijamii za kutosha kwa sababu ya ukubwa wa mtaa huo. Taarifa ya mwandishi wetu Isaac Justin inafafanua zaidi.
Wakizungumza na CGFM, baadhi ya wananchi wa mtaa wa KIZIGO, Abiud Pius na MOHAMMED Kasase, wamesema kwa sababu ya ukubwa wa mtaa huo baadhi ya huduma zinapatikana kwa shida, ikiwemo huduma ya elimu ya msingi, kwani baadhi ya wanafunzi hulazimika kutembea umbali mrefu.
Kwanza kabisa, kutokana na mtaa huu kuwa mkubwa, tayari tukija katika mifumo ya kielimu wanetu wanapata shida sana kufika mashuleni, hasa nyakati hizi za masika, na ukizingatia shule yetu tunayotegemea, shule ya msingi Kizigo, tayari inaonekana ina idadi kubwa ya wanafunzi.
Shule ya msingi ambayo tulionayo hapa iko mbali, hasa kwa watoto wadogo, wengine wanatoka mbali zaidi ya hapa tulipo sisi, lakini anatakiwa aende kule shule. Katoto kadogo kabisa kamia, lakini shule ingekuwa jirani ni rahisi kwenda na kufika mapema.
Pia wameiomba serikali kugawa na kupandisha hadhi mtaa huo ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii.
Tunaiomba serikali iweze kutushika mkono pale ambapo panahitajika, kwa sababu tayari kulingana na fursa zinazotolewa zilizo ndogo kwa hadhi ya kimtaa zinakuwa hazikidhi kwa eneo hili, sababu hili ni kubwa.
Utaratibu wa kuweza tuseme utaratibu utawala bora, maana yake usogeze huduma karibu na jamii. Kwa hiyo kwa sababu utakapogawa huu mtaa wetu kuwa katika vipande vidogo, maana yake huduma tutazipata kwa urahisi.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa wa KIZIGO Fatma Ismail amesema mtaa huo unapopata mgao wa miradi ya serikali sawa na mitaa mingine haitoshi kukidhi mahitaji ya wananchi kwa sababu ya ukubwa wake.
Kwa mtaa wetu wa Kizigo tukilinganisha na kata jirani, yani kata zinakuwa ndogo kuliko mtaa wetu. Mtaa ni mkubwa sana. Hata tunazozipata hasa kwenye masuala ya miradi ya kiserikali, ina maana tunapewa miradi sawa na mitaa midogo ambayo ina barabara mbili. Nakuta barabara mbili zina watu nyumba karibia labda watu 250, na sisi huku ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunapata changamoto kwa sababu tukipata mradi wa kiserikali unakuwa haukidhi mahitaji kulingana na mtaa ulivyo mkubwa.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Grayson Kahoro amekiri kuwepo kwa huduma ndogo za kijamii katika mtaa wake, huku akiomba serikali kupandisha hadhi mtaa huo na kuwa kata.
Mtaa wa Kizigo ni mtaa mkubwa sana kijiografia, unakisiwa kufikia wakazi 10,000, lakini unaitwa ni mtaa mmoja tu. Kwa hiyo huduma za kijamii ni ndogo sana. Kwa hiyo niombe tu serikali na halmashauri kwa ujumla ya manispaa ya Tabora watusaidie kuliangalia jambo hili la mtaa wa Kizigo. Mtaa ni mkubwa, una wakazi wengi, ni tofauti na mitaa mingine. Unakuta mtaa una watu 200, 300, lakini mtaa huu una watu 10,000. Tunahitaji kwanza, la kwanza mtaa ubadilishwe hadhi iwe kata, lakini pia ndani ya kata hii mitaa iongezeke ili tuweze kupata fursa ya maendeleo.
Kwa mujibu wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, serikali kwa sasa haina mpango wa kuanzisha mamlaka mpya, badala yake imejikita katika kuboresha mamlaka zilizopo ili kutoa huduma bora kwa wananchi. Isaac Justin, CGFM.